Yo, KEYTO KAE hapa ndani ya set before set. Tuko set kwa ajili ya kuonyesha masuala ambayo yanafanyika hapa set, na leo katika set yetu tuko na watu mbalimbali ambao wanaendelea kufanya kama unavyoona hapa, na bwana Madebe Lidai yupo na Chikiota, yupo bwana Katambuga. Kwa hiyo ukuwa anataka kaitwa
Umekunywa maji yetu, mwandishi gani? Poze.
kama unavyoona waandishi anakatalia kunywa maji ya set. Mambo ya set haya. Ukiwa uko set hutakiwi kunywa maji.
Oh, shetani amefika, amekunywa maji yetu, amekwenda. Oh, ni maji, ni maji.
Wewe Chikiota.
Yeye niambie mzazi.
Poa, mambo ni vipi?
Alhamdulillah.
Unafanya nini hapa?
Hapa bwana tunafanya makeup ambayo tunataka tumbadilishe huyu bwana kidogo muonekano wake uendane kwenye utu uzima angalau. Yeah. Yaani kidogo tupate muonekano asiwe kawaida, awe na utofauti kidogo, tumpeleke kwenye utu uzima tunasema.
Kwa hiyo karakta yake inahitajika awe mtu mzima.
Awe mtu mzima kidogo.
Mtu mzee.
Au mzee, au tuseme mtu mzee.
Mtu mzee, mambo vipi?
Poa poa poa, mtu mzee.
Na unaandalia kuwa mzee.
Hapa tunatengeneza kitu kinaitwa ngondo. Ngondo ae, ngondo ae, usilie mama, tumpe imani mwenye ngoma. Usilie mama, tumpe imani mwenye ngoma. Ngondo sasa.
Sikia mambo ya ngondo, anatakiwa usilie mama, tumpe imani mwenye ngoma. Ngondo ni sinema ambayo inahusiana na nini?
Aiba inahusiana na tunajaribu kuwakumbusha kidogo katika imani kwamba taraka haichezewi. Jue kuna wazee wana tunasema wana misimamo, lugha rahisi. Wazee wenye misimamo wakiamua kusimamia misimamo yao, wao watajuta kutoa talaka. Kwa hiyo talaka haichezewi, ingawa kwamba imani zinasema ardhi inatikisika dunia. Kwa hiyo ni tunajaribu kumuonesha mzee mwenye misimamo na anayetekeleza kidogo matakwa ya Mungu, lakini watu wanamuona katika picha tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kufundisha pia wale vijana ambao wanatumia talaka kama ndo fimbo kwenye ndoa. Yaani kuna mtu anasema ili mke akuheshimu inabidi umpe kwanza talaka moja au umpe hata mbili, baada hapo sasa anakuwa katika danger zone, atakuheshimu. Sasa kuna mtu kimemkuta alijuta kutoa. Yeah.
Unaambiwa mtu amejuta bwana, amejuta kutoa talaka. Yaani tusichezee talaka kwa mujibu wa mwandishi hapa anatuambia kwamba vijana tusitumie talaka vibaya. Sinema inaitwa Ngondo na si ndo tuko set na baadhi ya watu. Katambuga, mambo vipi?
Bwana poa.
Upo?
Mungu anasaidia, tunaendelea kuwepo na tutakuwepo. Kwa shani za Mwenyezi Mungu.
Kwenye ngondo upo kama nani kwenye ngondo?
Umo kwenye ngondo mimi ni kama mjumbe au mshenga.
Ndio.
Kwa tafsiri watu wanasema mjumbe, lakini kwa Kiislamu mara nyingi tunasema mshenga. Kwenye ngondo nitasimamia kwenye ushenga wangu ili kuonyesha thamani ya mshenga kwenye masuala ya ndoa. Japo watu wakishaoana mshenga hana la kwake.
Sheka ukashamaliza.
Kashamaliza la kwake.
Sawa sawa. Sasa huyu bwana anaitwa Katambuga.